Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena ambayo amefanya Bwana, ni siku ya kupendeza machoni pake. Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unaniamini, wewe ambaye unanisikiliza, ingia maombi kwa ajili ya familia yako. Nasema tena, ingia maombi kwa ajili ya familia yako. Kataa roho za mauti. Kataa roho za mauti. Ombea ndugu zako, ombea watu wako. Mwezi wa 8, tarehe 8, 2023, nilitoa neno nikasema kwamba 2024 watu wengi watakufa. Lakini kuna watu walikuwa wanaona neno hili ni kama la mzaa, kama mchungaji au mtu wa Mungu amekosa cha kuongea. Mimi ni mjumbe wa Kristo, ndio maana naitwa mtu wa Mungu. Nimekuletea tena ujumbe huu. Ingia maombi, ombea ndugu zako, ombea watu wako. Utasomea andiko la Zaburi 118 mstari wa 17. Linasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Wewe ambaye unaniamini, wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiliza, simama kwa ajili ya ndugu zako, simama kwa ajili ya watu wako. Mauti zipo. Ingia maombi. Sisi viongozi wa kiroho tunaomba, lakini hata mwenyewe pia imekupasa kuomba. Omba, omba. Huu ni mwezi wa 3, lakini ona vifo vilivyokuwa vingi, ona ajali zilivyokuwa nyingi, ona watu wanavyokufa. Kataa roho za mauti, kataa roho za kuzimu, kataa roho za mabaya, kataa roho za mabalaa. Uingie maombi, ukatae. Usiangalie watu wengine wanasema kwamba yote yamekwisha. Ni kweli Biblia inasema yote yamekwisha, lakini Biblia inasema hivi, ombeni bila kukoma. Maana kila ombaye hupokea, kila atafutaye huona. Mungu anasubiri maombi yako. Ukisoma kitabu cha Yona 1 mstari wa 6, basi nahodha akamwendea Yona akamwambia, una nini wewe ulalaye? Amka ukamwombe Mungu wako, labda yamkini Mungu huyo atatukumbuka tusiangamie. Ukisoma Yona 2 mstari wa 10, Bwana Mungu akasema na yule samaki akamtapika Yona pwani. Haijalishi unapochukua hatua ya kuombea ndugu zako au watu wako kwamba kuna mabalaa anaweza akakupata, usiogope. Mimi nimekupa ujumbe, wewe ambaye ni kiongozi wa familia, wewe ambaye ni taa ya familia, wewe ambaye ni msaada wa familia, simama kwa ajili ya watoto wako, simama kwa ajili ya familia yako. Kataa roho za mauti, kataa roho za magonjwa, kataa roho za kufilisika, kataa roho za mabaraha, kataa roho ya mikosi. Shetani kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kristo Yesu alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Wewe binafsi unatakiwa kusimama ukiwa ni kiongozi wa familia, ukiwa ni msaada wa familia. Ombea watu wako, ombea taifa lako, ombea watu wako. Ubarikiwe sana wewe ambaye utakayetii. Maana Biblia inasema kama mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Kinywa cha Bwana kimeyanena hayo. Mimi mtu wa Mungu nimekufikishia ujumbe. Ubarikiwe sana.